Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Sema na Citizen, ambapo hii leo ikiwa niseme tu kwamba ni siku 28 kabla mwaka huu 2022 kukamilika, lakini katika kaunti ya Nakuru tutakuwa tukizungumza na pengine niseme tu kwamba hii leo ni siku ya maadhimisho ya wale watu wanaoishi na ulemavu duniani, na katika kaunti ya Nakuru usimamizi wa kaunti hii imeandaa siku hii, niseme tu kwamba sherehe ziliweza kuadhimisha siku hii muhimu, na nitakuwa nikimshirikisha naibu gavana kaunti hii, vilevile pia wale wanaoishi na ulemavu, pengine watuambie kilio chao au pengine maisha yao vipi, na iwapo wamesikizwa na zile niseme tu kwamba usimamizi wa taifa hili.
Ile assessment, ile disability assessment iwekwe iwe free ama ikiwezekana ipunguzwe iwe bei ya chini sana. Ile research ambayo tumefanya juzi ama data ambayo tumecollect imeonyesha kwamba wengi wetu hawana disability card the wameweza kuafford ya kulipia disability assessment. Kwa hivyo tafadhali ripoti ifikie governor. Tungependa pia kuwe na more enrollment ya hawa needy PWDs. Ndio maana nikatumia neno needy PWDs kwa ile cash transfer.
Naibu gavana, tu ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie leo ni siku ya maadhimisho ya wale watu wanaokaa na ulemavu duniani, kama kaunti pengine ni lipi mnalofanya kuhakikisha kwamba kila mahali walipo wanahisi pengine kutambulika na pia kuhusishwa katika shughuli zote za ujenzi wa taifa?
Tumepata malalamishi mengi, tunapata kweli familia zinaonyelea ambao hajiwezi kabisa, lakini hawako enrolled kwa ile cash transfer. Na tungependa pia gavana wetu aweze ku strengthen structural leadership yetu ya PWD.
Okay, thank you very much. Now this is a great day for Nakuru County.
By this I mean, kama anaweza kusupport kwamba tuwe na representatives wa PWD kuanzia pale kwa ward level, county level na mpaka pale kwa county level.
This is the day where we are going to celebrate the International Day of Persons with Disabilities. It is a day where we are creating the awareness for everybody in our county to make sure that people living with disabilities, that disability is not inability.
Tutashukuru sana ili tuwe na structural leadership ambayo iko complete. Vile vile ili PWD awe anajiweza economically, tungependa kuwe na full realization of 5% progressive, ambayo ni kwa awarding of tenders, job opportunities pamoja na zile internship.
These people are like any other person in the society. And we want to engage everybody to understand that we need to take care of people with disabilities. Some of the people, some of the families try to close up their children, those who cannot work, those who are not seeing, in their homes, not knowing that these are people who are also capable of doing great work in the society like anybody else, a normal person in the society.
Na nishukuru sana sababu juzi nimesikia kukitafutwa persons with disability ambao wamefanya mpaka degree level ili waende internship, lakini it was a big challenge. Ni vizuri our governor aelezwe kwamba it was a big challenge kupata wale ambao wamefikisha hiyo level ya degree.
Now, as the county government, for example, in 2021, 2022, they set apart 27.5 million to assist the persons with disabilities.
Kwa hivyo ni ombi letu, if possible, waweze pia kuchukua wale ambao wamefanya diploma ili hawa youth with disabilities waweze kushirikishwa kwa hiyo internship ambayo iko kwa county.
Now, the county government is also going to go a long way in trying to make sure that to identify those persons with disabilities so that they can be assisted in one way or another in terms of bursaries.
Mara nyingi tumeomba sana kwamba our caregivers wawe included kwa ile business waiving, na bado ni ombi letu, sababu tunajua mama gavana atasikiza, tunajua deputy atamweleza kwamba hawa caregivers wetu wengi wao unapata ni wamama ambao wana watoto ambao wako na very severe disability.
These are the people who should be encouraged, who should be motivated so that they don't look at themselves as if they are useless in the society. They should see themselves as also the people who can do greater things to our country. They can do a lot of things. They can be teachers. They can be mechanics. They can be
Kwa hivyo kuwawacha nyumbani kwenda kazi inakuwa ngumu.
architects. They can do anything.
Kama inawezekana, ni vizuri wanapewa hiyo business waiver.
Now again, our county government is trying to make sure that the buildings, the old buildings which were constructed without considering the plight of people, persons with disability, are going to be reconstructed once more to make sure that it is mainstream to fit the people with disabilities.
Thank you. Tumekuwa tukiomba kwamba kuwe na ushirikiano kati ya county government na donors wetu kama Rani, ili hii usaidizi ambao tunapata hapa ya devices iwe ni iterbond continuous, sababu wakati mwingine tunaona tunaombaomba our donor, na kama
And the new building now, if you can go even some of the building in our county, we are trying to make sure that even the persons with disability, for example, those who cannot work, can easily move to whichever office they want to move in our county.
Swali la mwisho kwako kwa sekunde, pengine tuambie, kuna wale watoto ambao bado wanafichwa kwa sababu ya unyanyapaa, wale wanaokaa na ulemavu, pengine kwa wazazi ni vipi mnafanya kuwahusisha kuhakikisha kwamba pengine wamepata nafasi ya kusoma kama wale?
ingekuwa na county government ikichip in, huenda ikawa hali itakuwa rahisi kidogo, ili watu wetu wakae hearing aids, white canes, crutches, wheelchairs na kadhalika. Vile vile kuna PWDs ambao huwa wanapenda sana kuanzisha biashara ili kuondoa ile hulka ya kuomba omba.
Now, what we are trying to do is to use our ward administrators so that they educate the parents, they even visit them in their homes,
Kwa hivyo ni ombi letu kama kunaweza kuwa na ile startup kupitia kwa ofisi ya governor, hawa waweze kupatiwa kama business capital na waweze kuanzisha biashara yao.
show them the role models, examples of those people with disabilities are also people who can assist themselves so that they can be educated, they can go to school, so that they can also be productive to themselves and their families.
Kuhusu elimu, ningependa kusema kwa machache. PWDs wengi wao wanapenda sana kusoma, lakini upande wa fedha inakuwa shida.
So we are even trying to make sure that those people who are successful in life, despite the disabilities in their bodies, they go round.
If possible, kuwe na bursary ambayo ni full na hata scholarship kwa wale bright pupils na wale students ambao wako na disability.
Also, we use them as the role models to educate the people in the society. And we are requesting them to make sure that they come out, not to close their children in their homes, but to bring them to schools and to approach us also so that we can be able to assist them.
Na ikiwezekana in the county tunaomba kuwe na funding ya special schools, na kama najua iko iongezwe, sababu sasa naona tumekuwa na mpaka special units kadhaa.
Like those who can also go to schools like Thika Schools of the Blind, where they can be assisted there.
Kuna Hill Special, Pangani, Ngala, Koinange unit, Milimani,
Yeah.
Haya basi, huyo ni naibu gavana David Konesa akizungumza nasi, na pengine nitakuwa nikimhusisha tu ndugu yangu mmoja hapa ambaye amekuwa mwanaharakati wa wale wanaishi na ulemavu.
etc. Zote ni shule ambazo tayari ziko na ile special unit ya kushughulikia hawa pupils ambao wako na disability.
Pengine kwako, ukianza kwa kujitambulisha kwa sekunde za kuhesabu, pengine unafikiria nyinyi kama wale Government employ the teachers with the knowledge of handling children with disabilities in
Na imekuwa ombi letu pia, if possible, may the county Wanaoishi na ulemavu mmezingatiwa kwa kitaifa, na niseme tu kwamba shughuli nzima majukumu mnaweza kutekeleza kama wale wengine?
Asante sana kwa majina, naitwa Peter Maritim.
our ECD facilities.
Mimi ni kiongozi wa walemavu katika kaunti hii yetu ya Nakuru, na leo tumekuja hapa ili kuweza kusherehekea siku ya walemavu duniani, yani UN Day for Persons with Disability.
That is for their proper foundation. Sababu unapata watoto wengi wanaenda shule na wanakutana na wale walimu ambao maybe hawakusomea
Na tumekuja hapa ili tuweze kujua ni yapi ambao sisi kama walemavu tumeshughulikiwa na county government ama national government.
ile college ya Kisii. Kwa hivyo kuhandle watoto ambao wako na disability kidogo inakuwa ni challenge.
Na tunapokuja hapa leo, tumekuja hapa ili tuweze kuzungumza, tuweze kujua ni yapi tumepata na ni yapi ambao tumekosa.
Imekuwa ombi letu kwa muda kwamba if possible county government ichip in kwa fund school feeding program for children with disabilities, na ikiwezekana wa provide transport services ama if possible they build boarding facilities to improve the performance of these pupils with the disabilities.
Na mimi kama mlemavu ambaye naishi katika kaunti hii, naona kuna mambo mengi ambayo tumeachieve na pia kidogo pia ambao tumejiachieve. Na tunapokuwa hapa tunaona kweli walemavu wana shida mingi sana, na tunashukuru kwa sababu ingawa tuna shida mingi tunajikaza tu, na unaona hapa tumekuja, si wengi wangeweza kufika kwa sababu tuko na pia walemavu ambao wana shida mingi sana. Asante sana.
Taguzia mambo ya kwa uchache tu.
Haya, pengine kwa sekunde za kuhesabu, iwapo utaweza kuwa karibu, sauti yako ni ipi kwa kuhusiana na swala hili nzima leo, ikiwa siku ya wale wanaokaa na ulemavu, kwa sekunde za kuhesabu?
Tunashukuru county government kila mwaka inatuambia kwamba tujiandikishe kwa universal health care, but the only problem ambayo imekuwa bwana deputy governor ni kwamba huwa tuna register, lakini wakati mtu anaenda huko kwa NHIF anaambiwa kwamba hakuna chochote kimelipwa.
Nitaongea kwa lugha ya Kiswahili kwa ajili niko na ushapafu wa kuongea na Kiswahili na Kiingereza, lakini nitaongea kwa siku ya leo kwa Kiswahili. Kwa majina yangu kwanza ni Isaac Kairu. Isaac Kairu ndio chairman wa Persons with Disability na group ambayo inajiita Nakuru County Disability Network.
So it was our request through you ifikie Her Excellency the Governor kwamba kuwe na registration, payment na
Na pia kuna kikundi kingine ambacho ninakiongoza kinaitwa Disability.
Samahani kwa kukata tu, pengine ukifikiria kwa sekunde za kuhesabu, unafikiria yote ametekelezwa, kuna lolote la kufurahia hii leo mnapoadhimisha siku ya wale wanaokaa na ulemavu?
iwe kwamba hizo accounts zao ziko fully paid ili wawe registered na walipiwe for universal health care, that is for these persons with disabilities.
Kuna machache ambayo yameweza kutekelezwa na tunaomba county government na national government waweze kutekeleza matakwa yote ambayo
Secondly, tunaomba sana the county, if possible, they provide free and reachable physiotherapy to PWDs who need those services, sababu imekuwa gharama kubwa.
yanasimamia watu ambao walio na ulemavu, na hayo ni 5%, na tupatiwe economic empowerment, kusetiwe aside economic empowerment funds kiasi za kusaidia watu walio na ulemavu.
Mzazi ambaye kuna mtoto ambaye anahitaji physiotherapy kila wiki kama mara tatu, analipa daktari yule ambaye anamfanyia mtoto physiotherapy, and it is very expensive, sababu maybe one session yule ambaye amelipisha kidogo sana ni 300 shillings, so it is very expensive.
Na pia tungependa kuelekeza, tungependa serikali ikaweza kuangalia kwa makini kwa wale ambao wanaitwa caregivers.
Kuna PWDs wako infected na HIV. If possible, wakati program inapangwa ambayo inahusu HIV, kila wakati tunaomba kwamba county government itetee kama hao, ili programu yao itengwe kando iwe vizuri.
Caregivers wako na kazi nyingi ambao wanaangalia watoto walio na ulemavu, wao waweze kuangaliwa. Na pia assessment tunaomba iweze kuletwa kwa level 4 na level 5 zetu za hapa
Imekuwa ombi letu kila wakati kwamba you avail sign language interpreters and braille materials at our health facilities.
assessment ziletwe kwa level 5 na level 4. Pia ningelipenda kuongea kuhusu kuajiriwa kazi.
Members wetu wanapata shida sana wakienda matibabu,
Wengi wetu tumesoma na hatujaajiriwa kazi.
sababu kule kucommunicate, especially wale ambao hearing impairment na wale ambao ni visually challenged, inakuwa ni shida sana communicate.
Tungeomba appointment, government appointments na even employment at the county and the national level tukaweza kuwa considered.
Kwa hivyo kama inaweza kuwa na sign language interpreters, tuwe na braille materials kwa health facilities, tutashukuru na tutaconsider hata kumtembelea governor na kumshukuru kwa zamu.
Na pia ninarudishia shukrani wale wote ambao wamefanya hii siku ikaweza kuwa ya kufana. Kama National Council of Persons with Disability, Michael Kaburu namshukuru, Nitin Ramji pia namshukuru.
Mwisho kabisa, imekuwa ombi letu kwamba mara nyingi our members wanakuwa wagonjwa
Asanteni sana, nashukuru sana.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, uliomsikia wote hao wakizungumzia siku hii ya wale wanaoishi na ulemavu duniani katika kaunti ya Nakuru, wote wakiwa hapa kujumuika pamoja na pengine kuzungumzia yale ambayo wanaona kwamba ni changamoto na vile vile pia ambazo niseme kwamba zile ambao wameona kwamba pengine wamefaulu kwa njia moja au nyingine.
na kufikiwa inakuwa if possible, please may the county government avail free ambulance services and toll free number for PWDs for medical attention. Kwa mara ingine nashukuru sana kwa kufika na niseme kwamba tuko sawa na tunaendelea vizuri.
Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kikaribu. Sherehe tayari ishaanza sasa hivi na kutengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni lipi litakalokuwa limezungumzia mwisho wa siku katika sherehe hizi za leo.
Karibuni sana.
Kutoka kaunti ya Nakuru na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwenzangu Rashid akiwa katika studio aendeleze kipindi Sema na Citizen.